I said we are the one to come with solutions. Na solutions mimi nilisema tu, mtu akienda Gulf akuwe mentally prepared na akuwe amejisafeguard before asafeguardiwe na agent, yeye mwenyewe ajisafeguard. And I am very particular about that and I will keep on repeating that. Wewe mwenyewe ndio unaweza jisafeguard because there is a whole government institution inalipangwa billions and billions of money. That institution is called National Employment Authority. Hiyo National Employment Authority of Kenya are dying of hunger. Millions of Kenyans are broke. Sasa unataka tuwapeleke wapi? Mbinguni wakaishi na Yesu? Kuna kabinguni kako umetengeneza tuwatume huko. We, when you talk about me, talk about an icon. Talk about somebody who doesn't know how to. Mimi mtafunga akaunti zangu ngapi? Mtafunga ngapi? Na me, I came prepared. I was born ready. I was born ready for adversity. Tulikuwa hapa juzi na Mithamo, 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 Mithamo akaongea Kithungu, Mithamo akaongea Kizungu mingi. Mithamo, Ngai wa Isiraeli, makiaria Githungu ma Ngai muthuri ucio ma akiuga power iko kwa timu hamam, mimi ndio nitakuwa chairman wenyu, na mimi kwanza niko na pesa yangu, niko Amerika. Hey! Muthuri ucio ma Ngai wa Isiraeli mwamwanĩkire ta kĩhĩ, mũkĩmwanĩka na pegi, mũkĩmwanĩka atĩ nĩetia mbeca cianyu cia Poland. Hi. Sasa mzee huyo kama huyo, na ni mtu anajua Kizungu kuniliko, na ni mtu mwenye ni mature, kwanza ni rapper. Sasa mkamuuliza nini? Sasa ona akaenda. Sasa mko na chairman wenyu mpya. Wacha niwaambie tu kitu moja. Kuna kitu moja mnafaa kujua. Kenyans are jobless and frustrated. Anything that can bring in a single coin, Kenyans are ready for it. So if you have no solution, shut your mouth. Funga bakuli. Wacha kushinda ukitusumbua kwa mitandao. Kama you have no solution. Yes, we know the problem. Wachanga kushinda ukitu we know the problem. The problem ni watu kwenda Warabuni na Warabuni kuna shida. Funga bakuli, funga. Kama una solution utuambie. Going forward, wale maagent wote wanapeleka watu Saudi, tumewapatia opportunity ya kupeleka watu Canada. Mupeleke Sagara Canada, mupeleke Sagara Europe, mupeleke Sagara USA, mupeleke Sagara UK, mupeleke Sagara Australia, mupeleke Sagara Germany. Kama una solution kama hiyo, please don't tell us about our problems. We already know them. Please tell us you have a solutions. You have solutions. We are going to follow you. We are going to camp in your tent. But you are talking about a problem that we already know. Ni kama uniambie sina kidole. Utashinda ukisema sina kidole, sina, sina. Si uniambie venye naweza pata kidole mpya, nifanywe surgery, nibandikwe kidole. Lakini si uniambie sina kidole. Me, I don't have a finger. I have four fingers. So I know I don't have this finger. I can't do this. I can't do this. So I can't, like, polisi wakinisumbua siwezi waambia kwendeni huko. Shoguo. I can't tell them like that because they can't see, because I don't have this. I don't have it. Sasa mnaweza shindaga tu mkiniona mnaniambia, "Lilian, you don't have one middle, you don't have a middle finger, so you can't tell somebody shoguo." You can't. I said we are the one to come with solutions. Na solutions mimi nilisema tu, mtu akienda Gulf akuwe mentally prepared na akuwe amejisafeguard before asafeguardiwe na agent, yeye mwenyewe ajisafeguard. And I am very particular about that and I will keep on repeating that. Wewe mwenyewe ndio unaweza jisafeguard because there is a whole government institution inalipangwa billions and billions of money. That institution is called National Employment Authority. Hiyo National Employment Authority, ukienda leo useme, "Hello, my name is Jennifer, my sister is called Lilian, ako Saudi.
Tunataka sister yetu asaidiwe. Did you know that that institution will call Lilian? Mimi ndio nilimpeleka. Iseme, "Lilian, kuna msichana ulisafirisha na kunasemekana ako na shida. Kindly report to the office immediately." Hao ndio wanatupeaga license. And they sit idle every day waiting for Kenyans to come. Hakuna Mkenya anaenda. Wakenya wako kwa mitandao, Wakenya wako Twitter, Wakenya wako Instagram, Wakenya wako everywhere. What is wrong with you people? Just go to the National Employment Authority with the name of the person that has a problem. Tell them this person traveled to Saudi na akona shida and this is her contract. Kama una contract, just give them the name and the passport number. If you don't have the passport number, give them the name and the ID number. The solution is with us, because if you have a team that can care about you, then you don't need anyone to care about you. So we are the one with the problem. We are the one with the solutions. Na solution is kushinda tukipoint fingers. We don't keep on pointing fingers at the government. If we do what the government requires of us, then the government will do what is required of the government. I'm not saying there is no problem. I'm not saying there is no problem. There is a huge problem. But there is a whole government ministry, ministry mzima set aside for helping Kenyans who are working in the Middle East. A whole ministry ikakapatiwa kanyumba kao kadogo kakaitwa National Employment Authority. If tomorrow morning you walk in there, you see my daughter is called Lilian Baire. We don't know her passport number, but we know her ID number. She's in Saudi. She traveled on this and this day. They will give you the full information kwenye Lilian ako, ameajiriwa na nani, alipelekwa na ofisi gani, ako na shida gani, na itatatuliwa immediately. Juu mimi kama agent kazi yangu itasimamishwa mpaka nimshughulikie. Sasa tunaweza shida hapa tukisema government, government, but bado hiyo institution hatuitumii. We are not using that mean, we are not using that government department. We are not. You have to file a case with the National Employment Authority in case mtu wenyu ako na shida, and they are going to follow up. Sasa government huko wanasemanga sisi hatuna kesi kama hiyo, we don't have such a case. Wakiambiwa, "Hey, kuna msichana anasema ako na shida," wanasemanga, "We don't know that person because nobody has reported." Sasa mnaweza shida hapa mkisema, "Oh Lilian, mbona mnapeleka watu huko wakapate shida, mbona mnapeleka?" I am protected by the government, because when there is a problem, it is up to them to follow up on the problem ya huyo mtu mwenye ako na shida. Mimi ni niendelee tu ni kuwa recruit. Mambo ya kifo, we cannot deliberate on death. We can deliberate on before we get to the death. Before mtu akufe, tunaweza kuwa tumefanya kitu. Because nobody goes to Saudi anafika leo anakufa kesho. No, there is an origination of the problem. There is where the origin of the death of the person comes in. And before they die, they always seek for help. Before somebody dies, they always send distress messages. They always send distress calls. But nobody is taking care of that. So I know everything has its origin. And if we can take care of the origin, we can have peaceful recruitment. Peaceful. That mimi nikiwa na mtoto nampelekea agent. Nikipelekea agent, agent ananipeleka hizo maofisi zenye in case kuko na shida na simpati, naweza enda nikaripoti mtoto wangu ako na shida. Na in case government ya Kenya ifanyi kazi, I can go to social media and seek help. But there are so many people who seek help on social media before seeking help from the government. So the government nobody feel overthrown. You overthrow your own government. So the government feels kama hawa ni watu tumetengenezea mikakati yote wasaidike, na wanaona afadhali waende kwa social media. Let them go to social media and get help. Sasa mnasema, "Oh, kama si social media hatungejua kama," but before you go to the social media, it's like when you are sick. When you are sick and you need somebody to help you financially, you cannot seek financial fund or financial assistance without first going to get diagnosis. Watu wanasemanga kwa mitandao watu huchangiwa, watu kuchangiwa. Kuna watu wanachangiwa na genuinely wameenda through, wamekuwa diagnosed na wako na shida, wanataka kusaidiwa, wasaidike. I keep on saying that is the same thing. If you have seek the government assistant and it did not work, then you can go to social media. But before you go to social media, can you seek the help from the government? Anyway, mi sitaki kuchoka. Mimi ni mnono. Me, I'm just 100 kilos, just 1 kilo, 100 kgs, just 100. Na watu wanashinda, "Oh Lilian, wewe ni mnono." I'm just 100.
Kilos. My God, what if I was 250? Mungekuwa mnasema aje? Sasa wacheni tu nifanye hii kazi tu nikiwa tu na hizi kilo 100. Msinitafutie stress nikonde. Please, I beg of you, don't make me thin. Msinifanye nikonde. Mimi nataka kukaa na kilo zangu 100 because I maintain my 100 kilos. So tuende tu kwa kazi. Kazi. Sasa hapa kuna tournament. Hii tournament ni inafanywa miezi 3, na hii tournament lazima mkuje muende mfanye kazi 3 months, na lazima mkuwe warefu. Tulichoka kuwaita interview, sasa tunataka tu CV. Yaani tumechoka kuita watu interview, tunataka tu CV. Ukileta CV unaenda nyumbani, tunakuitia kazi. We are tired of calling you for interviews, mnakuja mnaanguka. So we just want you to come, you do the interview and then you go, you bring the document and then you go. Hii ni 3 months tournament. 3 months tournament. Hii ni ya bure. It is free, free for men, wanaume. They will go work in as security guard. Wenye walifanya interview wameshachukuliwa, they are going to be trained from Tuesday. They will be training for 2 weeks. Waarabu wako Kenya, wamekuja kuwa train what they are going to do, what to do, what not to do during the tournament. Na wenye hawajachukuliwa wanaendelea kuchukuliwa. Sasa kama wewe ulikuwa unataka kwenda hiyo kazi ya bure na wewe ni mrefu, lazima ukuwe mrefu, of course, lazima ukuwe mrefu 57, 58, 5 9, 6 kwenda juu. So kama wewe ni mrefu, tafadhali please purpose to apply this job. It's a good job. It's a good job ya wanaume, ni bure. Kunirudishia shukurani lazima. Mimi si charity, mimi si bure. Me is not me is I don't eat stones. I don't go in the evening and tell Jesus, "Bring manna, bring manna, Jehovah, bring manna." You will have to part with something, just something small to maintain my fake hair, just something small to maintain my fake rashes. Okay, salary ni 50K and above, 50,000 and above. Sikulipishi pesa mingi, sitaki uende kama umelipa pesa mingi na unaenda tu miezi 3. Hiyo ni kama unaenda kulipwa 150K, lakini you don't understand. You are not going because of the money, you are going because of the connection and the exposure. Wanaume, hamwendi hii kazi mkafanye kazi, "Oh, nimeenda juu ya kazi." No, you're going to look for a job there, then you are going to get connected to a few foreigners and you are going to watch the football. Hiyo mpira utawatch first hand.
Kuja chini sasa.
Hakuna ya mechanic, hii ni ya security tu. Mnakuwa tu maguards, hakuna kazi ingine. Hiyo ya miezi 3 ni guards, wanaume guards. Hawataki watu wengine, wanataka guards. Mwende mkasimamie watu kwa mau.